Basi baada ya kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma katika viganja vyake vya mikono, Mhashamu Baba Askofu pamoja na padre mpya watanawa mikono, na kisha tutaendelea na madhehebu haya kwa padre mpya kukabidhiwa dhabihu ambazo ni mkate uliowekwa kwenye patena na divai iliyowekwa kwenye karisi. Hizo ndizo nyenzo zake atakazozitumia katika huduma yake kama padre kila mara atakapokuwa akiadhimisha sadaka ya misa takatifu. Hivyo kama nilivyosema pale awali, waamini pendeni kuomba baraka kwa mapadre wenu, hasa pale ambapo mnakusudia kufanya jambo fulani au unapojiandaa kwenda safari, nenda kwa padre akubariki. Unapojiandaa kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu, nenda kwa padre, omba baraka. Mama ambaye una mwili mbarikiwa, omba kwa padre baraka pia akubariki uweze hicho kiumbe ulichopewa kiweze kukua vizuri vema. Kwa hiyo tukimbilie daima kuomba baraka ya Mungu kwa kuwaomba mapadre watubariki. Kwaya, karibu kwa wimbo wa mashangilio unaofaa. Asante kwaya.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.